Hebu bwana, medali yako bwana. Hebu angusha. Sawa kabisa. Haya, karibuni nyumbani. Karibu jambo, hongera sana. Hongera sana. Karibuni. Hongera sana Simbu. Mmekuja leo. Karibuni sana.
Hongera sana. Hongera sana.
Sasa twendeni sasa. Haya. Oh, mngekimbia nyie sasa. Ah, vijana wetu.
Hongera, hongera mkuu, hongera sana.
Waziri, tunakushukuru sana. Nadhani hata maneno yako siku ile ulipokuwa unatuaga pale yalitutia hamasa sana. Yalitutia hamasa sana na tulienda tukiwa na morali kubwa sana, na hata pia tuliongea sisi kwamba lazima tujitose ili tuweze kupata medali. Tunashukuru kwamba tumepata medali na tumerudi, kila mmoja Tanzania yote ile ana furaha kubwa sana, na sisi tulifurahi sana, tuliona kama maajabu, na nilishukuru sana nikiona bendera ya Tanzania inawekwa kwenye mlingoti na ikaanza kupanda polepole kuelekea juu. Niliona kama vile ni ndoto, lakini kumbe ilikuwa ni kweli. Kwa hiyo nashukuru sana. Mheshimiwa Waziri, napenda kuwashukuru pia MultiChoice kwa sababu nakumbuka nilipotoka mashindano ya Olympics walijitoa kunifadhili mimi kwa muda wa mwaka mmoja ambao sasa naona unaelekea. Hawakuogopa kupoteza. Unajua watu wengi huwa wanaogopa kupoteza, na kama tungekuwa tunaogopa kupoteza labda tusingekuwa na wafanyabiashara, kwa sababu wafanyabiashara wengine huwa wanaingia sana lakini wanasonga mbele. Kwa MultiChoice nayo walijitoa wakasema kwamba tutafanya kazi na wewe kwa muda wa mwaka mmoja. Ninashukuru mimi hata namshukuru Mungu sana kwa sababu amenitia nguvu na uzima hata nikaweza kuonyesha matunda yale ufadhili wako wao ambao walikuwa wananifadhili.
Michezo hoye, riadha hoye zaidi. Naam. Mheshimiwa Waziri, mimi nina machache zaidi. Ni kwamba niseme tu nimekuwa na vijana wetu kule, kazi mliowatuma waliahidi wataifanya na wameifanya kwa ufanisi mkubwa.
Mimi naomba tu wapongezwe. Tumepata medali moja, Mheshimiwa Waziri. Watu wanasema moja sio nyingi, lakini mbegu huwa inakuaga moja tu, inapandwa kwenye shamba, shamba lenye rutuba, alafu inazaa medali nyingi. Kwa hivyo mimi naamini hii mbegu. Mheshimiwa Waziri, kulikuwa na ushirikiano ambao sitaueleza kwa mdomo, nitakueleza kwa maandishi. Ushirikiano walioonyesha vijana hao kwa uongozi thabiti wa captain wa timu Alphonce Felix ni wa ajabu kabisa. Kule London walionyesha uzalendo, hivyo mataifa 214 yaliyokuwepo kule wamegundua kwamba Tanzania kuna uzalendo, Tanzania kuna amani, kuna umoja. Kwa hivyo medali hii moja imefanywa kazi na wote, ila Simbu ndio waliotumwa kwenda kuchukua. Kwa niaba ya Rais wa Shirikisho la Riadha Tanzania, Mheshimiwa Waziri, sina mengi ya kusema.
Naomba nitumie na fursa hii kwa niaba ya Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa kutoa shukrani za dhati kwa Shirikisho la Riadha Tanzania kwa kutupa mwaliko wa kuwapokea vijana wetu. Aidha, tunatoa shukrani na pongezi kwa mapokezi mazuri ya mashujaa wetu wanariadha waliotuwakilisha taifa letu vyema katika mashindano ya riadha ya kimataifa jijini London. Pili, nitumie fursa hii kuishukuru sana serikali ya awamu ya tano kwa kuiwezesha Jeshi la Kujenga Taifa kuendelea kutekeleza majukumu yake ambayo kama mnavyofahamu ni kukusanya vijana wa Kitanzania toka sehemu mbalimbali za nchi yetu na kuwaweka makambini, kuwafundisha ukakamavu, uzalendo, ujasiriamali, mbinu za medani na stadi mbalimbali za kazi na maisha. Ni katika hatua hii ya kuwakusanya vijana na kuwaweka makambini, Jeshi la Kujenga Taifa limeweza kuibua vipaji mbalimbali miongoni mwa vijana wakiwemo wanariadha hawa tunaowapokea leo kwa furaha kubwa. Mheshimiwa Waziri, baada ya miaka mingi tunaiona nchi yetu sasa ikirudi taratibu kwenye rekodi za kina Philbert Bayi na kina Nyambui ambao nao walikuwa wanajeshi. Hivyo Alphonce Simbu na wenzake tuwatarajie kutuletea medali za dhahabu siku si nyingi zijazo. Mheshimiwa Waziri, kuibua vipaji ni jambo moja na kuviendeleza vipaji hivyo ni jambo. Hivyo basi, naomba nitoe pongezi maalum kabisa kwa wafadhili wa vijana hawa wakiwemo MultiChoice Tanzania na kampuni yao tanzu ya DStv. Hakika wanastahili sifa na pongezi za kipekee kwa kuunga mkono jitihada za Jeshi la Kujenga Taifa za kuendeleza vijana hawa kupitia ufadhili wao wa hali na mali. Mheshimiwa Waziri, naomba nitumie nafasi hii pia kuipongeza serikali kwa juhudi mbalimbali inazofanya kupitia mashirikisho ya michezo katika kuendeleza michezo nchini.
Nawapongeza sana. Watu wengi hawafahamu kwamba katika haya mashindano ya dunia zinakwenda nchi nyingi sana, lakini kwa mwaka 2017 mtu wa tatu kwa kukimbia mbio kupita watu wote duniani ni Alphonce Simbu kutoka Tanzania, na mtu wa 13 kwa kukimbia mbio kwenye marathon kupita watu wote duniani ni Ezekiel Jafari, na mtu wa 38 duniani katika kukimbia mbio kupita wote Stefano Gwandu Huja. Ni heshima kubwa mmetupatia. Sasa basi, sisi kama DStv tumeahidi wakati tunaingia mkataba na Alphonce, mambo yakiwa mazuri na sisi tunaongeza udhamini wetu. Kwa hiyo hatujazungumza naye kama atakubali, lakini tunaahidi kwamba kwa kuwa amerudi tutaongeza tena kwa mwaka mwingine mmoja, na tutazidisha mara mbili ule udhamini wetu, na tutaongeza kijana mwingine mmoja kwa kushirikiana na Riadha Tanzania watatushauri, na tutashirikiana na JKT kutafuta wenzetu wengine ili tuone kundi kubwa la Watanzania katika Commonwealth na katika Olympic, na inshallah mwaka 2020 tutausikie wimbo wetu wa taifa ukiimbwa Japani kwenye Olympic.
Mwisho kabisa, mafanikio haya kama wenzangu walivyosema yasingewezekana bila JKT. Katika vita yote nidhamu ni kitu cha kwanza. Hata ukiwa una vifaa gani, kama una nidhamu ushindi vita. Hawa wana nidhamu kwa sababu ya JKT. Pili, katika mafanikio yetu tusingefanikiwa bila ya serikali. Mheshimiwa Waziri hapa ana dari imejaa, lakini yupo saa 6, 7, 8 mpaka usiku yupo, na wala hatuambii tuondoke. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nakushukuru sana. Kwa hayo machache, asanteni sana, hongereni sana.
Bila umoja wetu jambo hili haliwezi kufanyika. Wamekwisha kuongea mengi, Brigadier ameongea ya kutosha na Mheshimiwa Waziri ataongea. Kwa hiyo niombe kwa nafasi hii, sisi kama wizara na kama idara ya michezo tunaendelea kushirikiana na vyama vyote vya michezo kwa kadri ya program zao ambazo wako nazo. Kazi yetu sisi ni kuangalia sera na hatimaye kutengeneza mazingira mazuri kwa ajili ya kuwezesha shughuli za michezo kufanyika nchini. Na kwa taarifa yenu, kwa namna ya pekee tulikuwa wa kwanza kuongea na wenzetu wa DSTV ili kuhakikisha kwamba wachezaji hawa wanapata watu wa kusaidia. Na ni katika kikao hicho ambacho matunda yake ndio haya. Lakini zaidi ya yote ni kukuza uzalendo, kwa sababu tunawapa nafasi vijana kuonyesha vipaji, lakini pia kujenga jina la Tanzania. Michezo oye!
Tuliwaga watoto wetu, vijana wetu kwa kumwomba Mwenyezi Mungu awafikishe salama London na wakatuwakilishe vizuri. Simbu na wenzako mmefanya ili taifa lijisikie fahari kwa kazi nzuri mliofanya. Wote wanane ni mashujaa wa nchi yetu, na ndio maana tumekuja kuwapokea. Kinachonifurahisha zaidi, vijana wote hawa ni wadogo kwa umri, wote wanakuwa kimchezo, na ukiangalia hata historia ya Simbu ni ya kukua hivyo hivyo, na ya wote hawa ni ya kukua. Wote wameshavuka viwango vya kimataifa vinavyotakiwa. Kwa hiyo nina uhakika watafanya vizuri katika mashindano yajayo, na mimi naamini kile nilichowaomba tulipokuwa hoteli ya Kilimanjaro kwamba sasa mwaka huu lazima au mwaka kesho wimbo wa taifa wetu upigwe. Mimi na uhakika utapigwa. Mwisho wa mashindano ya London ndio mwanzo wa maandalizi ya mashindano mengine. Tuna mashindano yanatuita ya Jumuiya ya Madola, tuna mashindano ya Olympic yanatuita. Naomba niwahakikishie Watanzania, tumejifunza kwamba mafanikio hayaji bila maandalizi, mafanikio hayaji bila kuwekeza. Tutashirikiana kwa karibu na wadau wote kuhakikisha kwamba hizi mbegu, hawa vijana wanane, katika mashindano yajayo wote wanarudi wanaonyesha medali zao hapa. Kwa hiyo vijana wangu, nawatakia kila la heri. Mmechoka, wananchi wenu waliokuja kuwapokea ndugu zenu hapa nao wamechoka, lakini nachosema kwa kifupi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mmerudi salama, tunawatakia kila la heri, lakini sasa mpumzike kidogo, tunaanza mazoezi tena kwa ajili ya mashindano mengine yanayokuja, na Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana.
Mheshimiwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, kwanza tunashukuru kwa siku ile kutuaga na kututia maneno ya kututia moyo, na hatimaye kwa ushirikiano wetu sote tumepata medali ambayo ni hii hapa. Na kweli baada ya pale kwanza tulikuwa tunasema lazima tujitoe mhanga, yaani tujitoe mhanga hata kama tusipopata medali wote, lakini tupate medali yoyote ile. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwamba ametuwezesha na tuweze kupata medali. Medali yenyewe ndio hii hapa ya shaba.
Waonyeshe na umma kwanza kabla ya kumkabidhi Mheshimiwa Waziri. Tuishangilie medali yetu na sisi tulishiriki jamani. JKT walishiriki, DSTV tumeshiriki, wizara imeshiriki, Watanzania wote wameshiriki kumuombea na kuiombea timu yetu na hatimaye tukapata medali hii. Asante sana Simbu, asante sana wachezaji wa timu ya taifa ya riadha.
Mliotushirikisha kule London kwenye mashindano ya dunia. Nyie wote ni washindi, na kama ilivyoelezwa, ili watu washiriki mashindano hayo lazima wawe na viwango vya kimataifa. Kwa hiyo nyie ni wakimbiaji wa kimataifa na tunashukuru sana, mmetuletea medali. Asanteni sana.
Kwa kushika hii medali, nataka kumwambia Simbu na wenzake wote, timu yote ya Tanzania ya wanariadha wanane, kwamba mmeitendea haki bendera niliyokuwa nimewakabidhi mlipokuwa mnaondoka. Na mimi mmenipa nguvu sana, ni kwa sababu Waswahili wana msemo, mkono mtupu haulambwi. Ingekuwa vigumu sana kushawishi akina MultiChoice wengine kujiunga katika kufadhili michezo kama msingenisikia mzee wenu iposema rudini na medali. Bahati mbaya nafikiri tulikosea tukisema rudini na medali kadhaa. Tulisema rudini na medali. Na jenerali unajua hiyo ni order. Wamerudi na medali, hatukuwatajia idadi. Kwa hiyo siku nyingine nitataja idadi iliyo order muifuate. Lakini kwa sasa mmetimiza amri, na mimi nawahakikishia wengi watakuwa tayari kutuunga mkono, kwa sababu tayari vijana wangu mmesikia, mmetii amri. Asanteni kwa medali, asanteni kwa kuitendea haki bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Asante sana, tuishangilie medali na papo hapo tunaomba.